Mashabiki wa Barcelona wameweza kuonekana hivi sasa hawana raha, pengine hata kuna baadhi ya picha zimekuwa zikisambaa sana hasa kwenye mitandao ya kijamii, ikionekana mmoja kati ya mashabiki wa Barcelona wakiwa wanalia chini ya uwanja pale Camp Nou kwa sababu ya kuondoka kwa Lionel Messi. Lakini tukaona isiwe tabu, tukaweza kumpata mmoja kati ya mashabiki wa Barcelona wao ambao wanazungumzia vipi sasa katika swala la kuweza kuondoka kwa Messi. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Jina?
Naitwa Saidi.
Saidi, tuzungumzie kuhusiana na masuala, yani maoni yako kuhusiana na swala la kuondoka kwa Messi na kukataa kusaini. Unazungumziaje kwa Barcelona kwa sasa?
E bana, ile kitu kwa Barcelona inaenda kukosti, lakini sio kwamba labda Messi kakataa. Messi alikuwa anapenda sana ni kusalia pale Barcelona. Na Messi alienda Barcelona pale kwa anahitaji kusaini kandarasi ya miaka 2. Lakini sasa kwa sheria za pale La Liga ndo zina kosti Messi kutokusaini, kwa sababu inaonekana Barcelona tayari washazidi kiwango cha pesa yani. Wakimsaini na Messi, kwa hiyo watakuwa wamekeuka zile sheria za La Liga, ndio maana imebidi wamuache. Hata wao wenyewe wanaumia, lakini ndio hivyo, inabidi iwe hivyo.
Unadhani athari gani wanaweza kuzipata kwa Barcelona?
Asali kwa Barcelona inaweza kuipata kwa Messi kweli, na asali itaonekana kwa sababu Messi ni mfungaji bora pale Barcelona misimu yote, japokuwa hata msimu uliopita hawajachukua taji, lakini kaibuka Messi kuwa mfungaji bora kwenye ile ligi yani. Athari zitaonekana. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Pale Messi alikuwa ndo Barcelona, ndo kama nyota wa Barcelona, na alikuwa na uwezo wa kuamua game hata kama game zikiwa ngumu, japokuwa Barcelona kuna game kadhaa imeonekana kusuasua, lakini bado mashabiki walikuwa wanapata nguvu Messi anapokuwa kiwanjani, anakuwa anafanya vizuri sana.
Inaonekana wengi walikuwa wakizungumzia hasa katika swala la Messi kuwepo pale Barcelona, na wengine wakisema kwamba wachezaji wameshakuwa wakubwa sana, wamekuwa wakionekana kwamba hata mwaka jana haijafanya vizuri Barcelona. Nini kiweze kufanyika mara baada ya wa Lionel Messi kuweza kuondoka pale?
Kikubwa nadhani kupatikana kama Messi pale Barcelona itachukua muda kidogo, japokuwa usajili umefanyika, mtu kama Kun Aguero yupo pale, kina Depay na kina Antoine Griezmann, kina Dembele, timu inaweza ikafanya vizuri, lakini sio kwa ile spirit kama alikuwa nayo bwana Messi. Kweli itachukua muda kumpata mtu kama yule. Kwa Barcelona inaweza ikafanya vizuri, lakini sio kama jinsi alivyokuwa Messi. Messi pengo lake sidhani kama zalikazibika kwa sasa hivi pale Barcelona.
Mambo poa, mambo vipi?
Safi, jina?
Naitwa Aidani Yusto.
Aidani, tuweze kuzungumzia kuhusiana na swala la mwelekeo wa hivi sasa wa Barcelona baada ya Lionel Messi kuweza kuondoka pale Barcelona hivi sasa. Kwa wewe, maoni yako kama shabiki wa Barcelona unazungumziaje?
Cha kwanza niseme kweli Messi kuondoka kwake imekuwa changamoto kubwa kwangu mimi na pia imenihuzunisha sana. Na niseme pia hatutapata mchezaji mzuri kama Messi na itakuwa ni changamoto kubwa kumpata kama Messi.
Wapo wachezaji wengi sana ambao waliwahi kuondoka pale Barcelona, tukiangalia kina Hernandez, Xavi, wapo wengi tu waliweza kuondoka. Kwa nini unaweza kuonekana kwamba Messi ameonekana kama ndo mwenye timu na timu unajua kwamba alikuwa ndani ya Barcelona?
Kiukweli kwanza niseme Messi alikuwa na mchango mkubwa katika ile Barcelona pale. Na kingine cha kusema wale walikuwa ni wachezaji wengine ndio na walikuwa ni wazuri pia, ila kwa sasa Messi ndio alikuwa ni mchezaji muhimu kabisa pale ndani ya Barcelona.
Nini hasa kiweze kufanyika sasa kwa hivi sasa baada ya kuweza kukisuka kikosi upya? Na ukiangalia mwaka jana, msimu mwaka jana hawajaweza kufanya vizuri, si La Liga wala si kwa UEFA.
Hapo inaonekana kwamba hapa Mungu tu atusaidie usajili uende vizuri, tupate mchezaji angalau kidogo, hata kama sio kama anaweza kuwa kama Messi, ila tupate angalau ambaye tunaweza tukamuona pale ni mzuri kidogo, na nisemee kwamba tungempata hata Mbappe ingekuwa ni vizuri zaidi. Na labda kwa kingine cha kuona, hata kama tukimkosa Mbappe tumpate mtu kama nani, Neymar huyu, itakuwa kidogo kuna wafadhali.